Asifiwe sana. Na kipekee tunamshukuru Mungu ambaye ametujalia, hasa binafsi amenijalia kutoka nyumbani kwangu jimbo la Kahama hapo Kagongwa jana majira ya alasiri, nikaiaga familia, mama na watoto na kanisa pia wamewasalimia. Na natumaini wengi majina yangu mnanifahamu, ninafahamika kwa majina hayo matatu: Mchungaji Emmanuel, Mchungaji Simon, Mchungaji Kimbulu. Ni miongoni mwa walimu pia wa chuo chetu hapa Tabora kilichoko ndani ya kanisa la IGCCI. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kukutana na mama yetu kiongozi wa kitaifa Mama Mbaraka, kwamba Mungu amemtetea kutoka huko mipakani mwa Kenya, amesafiri salama na kwamba amefika hapa na kanitangulia. Bwana asifiwe. Kwa tunaamini kwamba kutakuwa na kongamano la baraka kabisa. Binafsi mimi ni kiongozi wa kitaifa wa vijana. Idara yetu inaitwa CGA. Kirefu chake ni Christ Gospel Ambassadors. Ni mabalozi wa Kristo wa Injili. Haleluya. Ninafurahi pia kumuona baba yangu yupo, Mzee Kaswisa, mama na kanisa na watumishi wa Mungu, wanafunzi wangu wengine wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwamba tutakuwa na masomo mengi, lakini miongoni mwa masomo haya nitafundisha mwongozo wa kurugenzi ya CGA. Tafundisha kwa mapana. Kurugenzi hii ni kurugenzi inayotambulikana katika dhehebu letu la Assemblies of God Gospel Church International, lakini imo miongoni mwa idara ambazo zimetajwa kwenye katiba yetu ya IGCCI. Bwana Yesu asifiwe. Nilitamani nianze kuzungumzia kitu hiki. Tuko wachungaji tumekusanyika hapa, maskofu wapo na wazee wa kanisa, lakini tunao viongozi wa hizi idara. Nilikuwa naongea na mama yangu kwamba mimi nimewahi kufanya kongamano la namna hii Igunga mwaka huu huu, nafikiri ilikuwa ni mwezi wa 6, bado tulikuwa tumechangamana namna hii, bado mambo yalienda vizuri. Lakini nizungumze kitu hiki. Idara zetu zinategemea sana sisi wachungaji, zinategemea sana sisi maaskofu. Wachungaji wasipozijali idara hizi, wasipoziangalia idara hizi, haziwezi kwenda mahali popote, haziwezi. Nini maana yangu? Kutoka mchungaji wa mahali pamoja, kuna ulazima wa kufuatilia kuzielewa idara zote zilizomo ndani ya kanisa letu, kwa kufuatilia, halafu kuwatembelea, kuhudhuria kwenye ibada zao, angaa kwa muda fulani. Unapofika kama mchungaji kwenye idara hizo, wale wanachama wanajisikia hali ya kuonekana kumbe kile tunachokifanya kinajulikana kutoka kwa baba yetu. Kama watakuwa wao tu, Mzima wanahudhuria hiyo sijui siku ya Jumaa ngapi, sijui ndio Jumatatu, sijui ndio Jumanne, si wanahudhuria Alhamisi, hawaoni baba mchungaji. Watumishi wa Mungu, ni kweli ni ngumu sana hawa watu kwenda mahali, watabaki pale pale, na ikiwezekana chama kuna uwezekano mkubwa kabisa kikapotea, kukabaki kuna kanisa la kukutana Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi mkuu wa kanisa, tunapofika hapo na hawa wanachama wanatuona, kuna vitu vingi vinaweza kujitokeza katikati. Si kuona tu kwamba baba kumbe anafahamu jambo hili, lakini pia watatambua uthamani wa baba ndani ya kile chama. Zamani mkurugenzi wa kitaifa wa kina mama, nimeanzia kusema samahani, tangu mzee aliyelala Mwanza, mzee Kulola, wachungaji wa siku nyingi, watumishi wa Mungu kwenye idara wa siku nyingi, baba alipokuwa anasimama mzee Kulola alisema sana habari ya kipindi hapo tulikuwa tunaitwa WWI ya kina mama, si ndio hivi? Wazee hawa waliposimama popote waliposema, tulisikia makofi makubwa na vigelegele. Mama Mbaraka, nafikiri ulijisikiaje? Ulijisikia vibaya wakati wazee wanakutaja? Ulisikia kile ninachokifanya kumbe kiko sahihi na kwamba sijakosea, na hii ilikupa balasi ya kufanya vyovyote na mafunuo yoyote ulionayo, ulijiamini. Hata juzi mara kadhaa nimekuwa na baba yetu mzee Mwaithabila Dodoma, akisimama haachi kusema WGI, anasema wa mama, anasema Mama Mbaraka. Unasikia wote, pamoja na kwamba ni wanaume na tuna idara za vijana na sisi tunapiga makofi, maana baba anaitambua idara. Huu ni mfano mzuri. Kama baba wa kitaifa anazitaja idara vizuri, utaona zinasonga mbele na zinakwenda vizuri. Wamama mbarikiwe. Niombe sana wachungaji kutoka huko chini, hebu tuziinue idara. Sisemei tu idara ya vijana, idara zote tufike, si ndio kazi yetu wachungaji? Tembelea hizo idara, fika kwenye kwaya. Ukihudhuria kwenye kwaya utawaona step za namna gani. Kuna step zingine unasema hii muiseti kidogo, hii inaweza ikafyatua kiatu kikavunja meno watu huko mbele. Sema mzee ametushauri, jamani tupunguze hii step, maana kuna step zingine anaruka mtu anakwenda juu kiatu kinafyatuka. Sasa hii hapana, hebu tengenezeni kidogo, inapunguzwa, lakini bado Kristo anainuliwa kwenye nini? Kwenye kwaya. Tuwatembelee vijana. Vijana tunahitaji kutembelewa. Ni kiongozi wa kitaifa, lakini napokea wakati mwingine shida hizo kwamba hatuwaoni baba zetu. Baba zetu tutembeleeni. Thaminini idara hii, idara ya vijana. Bwana Yesu asifiwe. Na idara zingine zote, wachungaji, wazee wa kanisa, wamama wachungaji, tuzitembeleni. Sisi viongozi tufike kwenye hizo idara. Mzee wa kanisa huzulia, hata kama hujui kuimba, maana si wote tunaweza kuimba, lakini ukifika watajisikia vizuri kwamba mzee wa kanisa leo alikuwa amefanya nini, ametutembelea kwenye kwaya. Utakuta uyoga wa ovyo ovyo hauko pale na hautapangwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitazungumzia kipengele cha misingi ya imani. Idara yetu ya CGA ina makusudi 7, na Miongoni mwa makusudi saba, kusudi la saba ni misingi ya imani. Makusudi mengine kadri tunapokuwa tukiendelea tutayagusa na tutazungumza. Kwa ajili ya kipande cha muda huu nimetamani nikuse au nianze kwa kutaja kusudi la misingi ya imani. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Na kwa nini pia tumeweka kusudi hili la saba? Kwa nini tumeweka kusudi la misingi ya imani? Tumetambua kijana au vijana tunao makanisani, lakini ndo watumishi wa Mungu wa baadaye. Nikielewa binafsi, mimi nimetoka kwenye idara ya vijana. Hata hapa nilipofika nimehudhuria vipindi kama mwanachama wa vijana tangu nilipookoka mwaka 89, na baadaye nikawa kiongozi kwenye chama cha mahali pamoja wa vijana. Miaka ya nyuma wazee wanafahamu tulikuwa na tarafa, na baadaye nimekuwa kiongozi wa jimbo huko ninakotokea Kahama, tukiwa ndani ya CJ. Baadaye nimekuwa kiongozi kwenye kanda yetu ya Ziwa Mashariki kama katibu wa kitaifa wa vijana. Ninaifahamu vizuri idara ya vijana. Haleluya. Na kwa mapendekezo mazuri ya wazee hawa waliona vema kwamba nikisimama kwenye eneo hilo bado tutafanya vizuri kwa ushirikiano wao na wetu vijana. Sasa misingi ya imani, ninaamini kwamba kijana akitoka huko chini akiwa anaelewa misingi yetu ya imani ya Kipentekoste atakuwa mtumishi mzuri kupita maelezo. Tukizingatia wakati tulio nao watumishi wa Mungu ni wakati mbovu na mbaya. Ni wakati ambao Biblia imesimulia sana habari zake, si nzuri. Ni wakati ambao Yesu ametaja sana habari za siku za mwisho. Ni habari ambazo Paulo amezisimulia sana, akasema ni nyakati za hatari. Watu watajitenga na imani iliyo sahihi na watasikiliza mafundisho ya mashetani na kuzisikiliza roho zidanganyazo. Tunaamini kwamba kijana akijifunza misingi ya imani vizuri, utumishi wake utakuwa bora. Haleluya. Utumishi wake utakuwa mzuri. Kwa nini tunazungumza misingi ya imani? Kwa nini tunajifunza misingi ya imani? Naomba hapa unielewe vizuri. Ukishindwa kunielewa hapo vizuri, kule nitakakokuwa nikiendelea hautaokota chochote. Tunaposimulia, tunapojifunza habari ya misingi ya imani, maana yake vile tunavyotakiwa kuenenda, vile tunavyotakiwa kuenenda sisi wa Pentecost, sisi wa Assemblies, vile tunavyotakiwa kufundisha, vile tunavyotakiwa kuhubiri, vile tunavyotakiwa Kuzungumza tunapokuwa tumekutanika wawili au watatu. Vile tunavyoamini Mungu, vile tunavyohubiria waliomo ndani ya kanisa na walioko nje ya kanisa, vile tunavyotakiwa kumtaja Mungu mahali popote na wakati wowote. Haleluya! Yaani maisha yetu kwa ujumla yanatembea katika misingi hii 16. Bwana Yesu asifiwe. Na ifuatayo ni misingi ya imani ya dhehebu letu. A, kuna kipengele A kubwa na B kubwa. A kubwa, imani ya dhehebu letu la Assemblies of God Gospel Church International, IGCCI. Tunaamini Mungu mmoja anayeishi milele katika nafsi tatu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Dhehebu pia linaamini Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu kuwa ni njia pekee ya wokovu kwa wanadamu wote. Wa Roho Mtakatifu ni ahadi ya walioupokea wokovu huo. Maandiko, mtu mmoja nisaidie, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari ule wa 8. Kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari ule wa 8. Nasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Na hawa watatu, na watatu hawa ni umoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana yake dhehebu tunaamini kwamba yuko Mungu katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo, na Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza mambo haya hadi hapa tulipofikia, kuna mtu ukimwambia Yesu ni Mungu anakushangaa na kutazama toka miguuni mpaka kichwani, kwamba Yesu ni Mungu. Imetokea tokeaje Yesu akaitwa Mungu? Mbona alizaliwa tu na Mariamu hapo juzi juzi? Watumishi wa Mungu, sisi tunaamini Yesu Kristo ni Mungu. Haleluya. Kwa nini tunaamini Yesu Kristo ni Mungu? Maelezo kule mbele yapo kidogo. Tunaamini Roho Mtakatifu kwamba naye ni nani? Ni Mungu. Haleluya. Kwa ujumla hivi Ndivyo linavyoamini dhehebu letu ambalo liko ndani ya Upentekoste. Bwana asifiwe. Utuhamishi na sisi tunataka wewe usihamishwe. Haleluya. Nilikuwa nafuatilia taarifa za mtumishi, nikasikia kwamba hapana, alikataa kukaa miguuni. Baada ya kukataa kukaa miguuni, ndio maana leo anauza maji, leo anauza mafuta. Sema ni kwa sababu aligoma. Sasa sisi nikiwa wa kwanza, mimi nikiwa chini ya wazee kina mzee Kaswisa, kina mama Mbaraka, mimi na wewe hatugomi kwamba Mungu wa Utatu Mtakatifu huyu ndiye Mungu wa kwetu, kwamba Mungu Baba, Mungu Yesu Kristo, Mungu Roho Mtakatifu. Tunaweza tukapiga makofi angaa kidogo. Mungu awabariki sana kumpigia makofi Mungu wa Utatu Mtakatifu. Lakini twende eneo B. Eneo B, misingi 16 ya imani. Tunaamini maandiko yamevuviwa. Maandiko au neno la Mungu limevuviwa. Bwana asifiwe. Kwa nini tunasimulia limevuviwa? Tunasema limevuviwa, maana yake lina uzima, liko hai. Neno la Mungu linapumua. Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 12. Wana CGA, Waebrania 4 mstari wa 12 imeandikwa, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena linachoma au lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Haleluya! Kwamba neno la Mungu limevuviwa, lina uhai, na kwa sababu lina uhai, lina uwezo wa kukata. Haleluya! Likakata kitu ambacho hakiko sahihi, kikakatwa, kitengenezwe. Nabii Yeremia yeye analifananisha na nyundo ambayo ina nguvu, nyundo iliyo hai yenye uwezo wa kuvunja, ikavunja vunja mawe ambayo hayawezi kuvunjika, lakini kama nyundo kwamba yenye uwezo wa kuvunja na kusaga kabisa. Ni kweli. Haleluya. Ukizingatia wengi wetu tumeokoka kutoka sehemu fulani, si ndio jamani? Tulikuwa na tabia fulani fulani za tofauti tu kabisa, lakini neno lilipokuja, neno lililo hai likaiangukia mioyo yetu, lilipoiangukia mioyo yetu likaponda asili, Tabia za asili. Jamani, kuna tabia za asili na kuna tabia za mwilini, na hizi zote si nzuri, ni mbovu, isipokuwa tabia ya rohoni tu. Kuna tabia ya asili inatesa kwa kiasi kikubwa. Mtu anaweza akaingia kanisani lakini ana tabia ya nini? Ya asili. Mtu anaweza akaingia kanisani lakini bado ana tabia ya mwilini. Paulo anasema mtu wa mwilini. Lakini neno la Mungu lililo hai na linatolewa na mtu ambaye naye yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Sisi si wafu, sisi ni watu walio hai. Aliyeokoka amevuka kutoka mautini, ameingia wapi? Uzimani. Yuko hai. Sasa linapotoka mahali ambapo pako hai, nalo limevuviwa, liko hai. Ndio maana unaweza ukashangaa ukafika mahali. Mara ya kwanza kabisa nilipookoka, nikaenda nyumbani. Nilipofika kwa baba yangu, baba alikuwa mwinjilisti wa kanisa fulani. Nina kama wiki tu nimeokoka. Nimefika, baba akishasikia nimeshaokoka, alinipatia kipande cha kuzungumza neno la Mungu katika dini yake. Nilishangaa wakati nasoma neno la Mungu, naelezea neno la Mungu, nimeokoka na wiki hii moja. Nilishangaa dada yangu mmoja analia machozi kwenye kanisa la watu wanaosali bila kulia. Baba akashangaa, sema huyu mhubiri mimi nimempa kuwahubiri, alafu yeye, alafu nyinyi mnaanza kulia. Alifikiri ni sijui mimi ndo nayewaliza. Hapana, kumbe lile neno limetoka mahali sahihi, halafu limemwangukia mtu, limesaga kile kitu ambacho hakikuwa sahihi mbele za Bwana, halafu limekatakata na kuweka mambo yake yakakaa vizuri, na baadaye machozi yanatoka menyewe. Wapendwa, huwa yanatoka tu, machozi huwa yanatoka. Halafu wababa huwa hatuwezi kulia huko na kule, hata kwenye familia, hata kama kuna matatizo. Lakini tukiwa kanisani likishuka, utashangaa linalia tu. Tena machozi sio ya kujifanya, yani linalia hasa. Nini? Limeanguka neno lililo hai ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo tunaamini neno la Mungu au maandiko, wapendwa, yamefanya nini? Yamevuviwa, yako hai. Chukua cha kwako kimoja. Haleluya. Na ndio maana unaweza kuona Daudi anafika mahali anajisifu, anajivuna. Ile Zaburi ya 119 mstari wa 105 anasema neno lako ni taa na mwanga wa nini? Wa njia zangu. Maana yake kumbe kuna uwezekano kabisa. Jina lake ni nani? Niwaambie nini? Mstari wa 14, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.